Tupo kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, kabla sijaendelea zaidi, napenda kutumia fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali kuendelea kuwatakia heri ya mfungo wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani waumini wote wa dini ya Kiislamu hapa nchini. Mwenyezi Mungu aujalie mfungo uwe wa amani na baraka tele. Aidha, namwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema azikubali funga zetu na kuwalipa malipo stahiki kwa hiki mnachokifanya kwa ajili ya taifa lenu. Mimi mwenzenu hapa sijafunga, lakini siku ya kufungua Waislamu nitakuwa na ninyi kwenye pilau. Ninafahamu katika kipindi hiki wapo baadhi ya watu wachache wenye tamaa ambao hukitumia kipindi hiki kutaka kujinufaisha kwa kupandisha bei za bidhaa ambazo hutumiwa kwa wingi na ndugu zetu Waislamu. Ninawasihi sana watu wa aina hiyo kuacha tabia hiyo. Ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kutajirika kwa kutegemea kupandisha bei za bidhaa katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nitumie fursa hii kutoa wito kwa mamlaka husika za serikali kufuatilia swala hili kwa ukaribu zaidi.